Yes, boys and girls, mara kwanza nilikuja nikafanya video fulani hapa nikaanaelezea how these Western African guys wana convince wasichana wetu sana kutoka nchi zetu za East Africa rahisi sana. How is it easy, ama vile wanatumia sana watu wetu na wanawatumia vibaya, lakini wasichana wetu wamekosa kabisa kujitambua. Naongelea kuhusu especially wale wasichana wanaofanya kazi nje ambao wana uhuru wa ku roam out. Na sio wote wale wasichana ambao wanafanya kazi nje, kuna wale ambao wamekemboi ndani ya nyumba zao ambazo wanafanya kazi, especially Saudi Arabia na Qatar. Most of the, nitataja hizo nchi mbili kwa sababu hizo ndio nimepata information with the proofs that whatever is going on kupitia hii story. Ni story gani basi hivi? So there are two ladies ambao walikemboi, they used to stay in Saudi Arabia. So they used to work inside the houses, walikuwa wanafanya kazi ndani ya nyumba, lakini it happened, whatever happened, it is what it is, wakakemboi. Hatuwezi jua kama ilikuwa ni shida ambayo iliwafanya wakemboi ama they were just to kemboi ili wafanye stori zao. Hatuwezi tukawaita malaya kwa sababu they did it in legal way. Pia hatuwezi tukasema it was not it, it was in legal way kwa sababu there are no evidence for papers to show that these guys get wali date illegal yani. So tuseme ilikuwa tu ile dating ya kawaida. Sasa huyu msichana au wasichana wawili walikuwa wamekemboi. Wenye walikuwa wamekemboi wako na room zao ambazo wanaishi makemboi kama tunavyojua. Sasa tulisema nikitaja makemboi, makemboi sio wabaya, it's just a name tumewabandika ama wamebandikwa kemboi. Tumesema nitawakumbusha tena kwamba kemboi ni jina la mtu ambaye alikuwa anakimbia, athletic person, kama akaitwa nini, kemboi. So nikisema kemboi nisichukuliwe vibaya, juu wengine wanafikiria kemboi, no, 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 it's just like run away person kitu hayo. So wakemboi walikuwa wanaishi pamoja. Sasa ile mipango ya kwenda club, mara outing, ma supermarket, nini na nini, mmoja akabahatika akapata Mghana, akabahatika na boyfriend wa Kighana. This Saudi Arabia kemboi, si Qatar, Saudi Arabia, akabahatika na Mghana. So akaanza relationship na yule Mghana, the relationship, jamaa akawa anaongea naye, so ikafika time mpaka jamaa ikawa sasa ni ile mapenzi yamenoga sasa, mapenzi yamenoga, demu amependa, jamaa amependa, so relationship kwa inaendelea. So huyu msichana hakuona ngumu yeye kujulisha rafiki zake kama mimi niko na boyfriend wa Kighana anaitwa fulani na fulani, yaishi mahali fulani na fulani, yuko hivi na hivi. Hakuna ugumu kwa sababu alijua marafiki zake ni watu wake wa karibu, na kama tunavyojua sana sana kemboi lazima wafanye hivyo ili mwingine asichukue jamaa wa kijana wa mwenzake. Yani kemboi anapenda aonyeshe kemboi mwenzake jamaa wake ili asicheze blunder akienda kwa nani, akaenda kwa huyo the same guy. But in their case ilikuwa tofauti. So in their relationship walibarikiwa, nitasema walibarikiwa kwa sababu kuna wao ambao wanatafuta watoto wapate, so wakabarikiwa kwa sababu they used to sleep together and do whatever is the private for them. Wakapata mtoto, wakabahatika na mtoto, wakapata ujauzito, that is. So after kupata ujauzito, yule msichana alisikia raha na ujamaa wake kwa sababu they were like walikuwa wamepanga pamoja. So when it happened, walikuwa wamepanga njia gani watatumia mpaka azae kule. Jamaa alikuwa amemwahidi ya kwamba wewe tu ukizaa nitakuchukua mimi nikupeleke nyumbani nikaishi naye Ghana. So the lady was happy kwa sababu yajua kuna ana mvulana ambaye atakuwa responsible na yule mtoto wake ama kile kiumbe ambacho kiko ndani ya mwili. But asipokijua, asichokijua ni kama usiku wa giza. The same rafiki yake ambaye alimuonyesha yule mvulana, yani yule msichana mwenye ujauzito sasa, mwenye anadate huyu Mghana, alimuonyesha huyu Mghana rafiki yake ambaye anaishi naye ndani ya nyumba, Mkenya mwenzake. You know what happened? Ilikuja sasa ikawa huyu rafiki yake ndo anadate huyu Mghana, yani walizunguka hivi, not kuzunguka for real, yani huyu msichana alienda akamwambia huyu rafiki yake, huyu msichana mwenye ujauzito alimfuata Mghana akamwambia, yule demu wako na ujauzito bana. Mm-hmm. So hivi na hivi, akatia, tunasema chocha, yani akatia mwiba, sukari, pilipili, chumvi, akatia hapo ndani mpaka huyu Mghana akaanza kuchukia yule demu mwenye mimba sasa, na demu ambaye alikuwa amempenda, lakini akaanza kumchukia. So alipomchukia kukawa kumetokea mwanya, kukawa kumetokea chance. So beshte yake, rafiki yake yule mwenye mimba akaona, ah, this is the right time mimi nianzishe new relationship na huyu Mghana. So akaanzisha new relationship bila yule demu mwingine kujua mwenye ujauzito.
So yule mwenye demu mjamzito alipokuja akajua kama mbona mimi siku hizi sipendi tena kama zamani. Hapo yajua kwamba rafiki yake alitake over hiyo chance, alitake over hiyo part bila yeye mwenyewe kujua, maskini. Saa kitu alifanya, walihama sasa, wakawa wanaishi separate. Before they used to stay in the same place, but kwa sababu ya uhasama ambao kwa yakimbia usije ukajulikana kabla hajajua, ilibidi ahame, wakawa wanaishi side tofauti tofauti. Sasa huyu msichana mwenye ujauzito sasa hii amegundua kwamba yule mwanaume hamtaki tena, hamtaki tena, wakati alimpromise kwamba whatever happens yeye atakuwa responsible na hata atamchukua atampeleka Ghana. Sasa amejitenga, na baada ya kuwa ashajitenga ameendea kumchukua rafiki yake huyu msichana mwenye ujauzito, ndo anakaa naye nje nje huko. Sasa huyu msichana mwenye ujauzito analalamika, analalamika kwa sababu ameachwa, kwa ufupi. Na sasa kulalamika kwake ni kwamba anatishia atafanya juu chini amfanyie vibaya nani? Amfanyie vibaya yule rafiki yake mwenye anadate nani? Mghana. Kwa sababu Mghana sasa ameweka mapenzi yake kwa huyu rafiki yake. So hata mimi najiuliza, kama umeona rafiki yako alitiwa mimba na labda umetia chumvi chumvi ameachwa, wewe utarajia nini? Kwa sababu kama utasema tumia mipira, mtatumia mipira, mwisho mtachoka. Baadaye mtafanya kavukavu. Mkifanya kavukavu mtarajia nini? Ujauzito. Ukiwa ujauzito nao unaenda wapi? Na kwa kama yeye pia, sio? Tudanganyana sana, tutasema ati ukidate Mghana atakuonyesha kwao ama atakuongelesha paka uongee na watu wa kwenu. Will take you nowhere. Hata akakuonyesha mamake na babake kuongea nao. Yeye ataongea tu, atakwambia ni rafiki yangu tunafanya naye kazi. Atasema nini? Mtaongea, mtacheka, atakwambia welcome back, welcome home next time. But for real sense, huyu Mghana mtadate hapa, mtafanya hizo zenu tuwatoatoa hapa, atakutumia. Of course atakuspoil na pesa kama wengi wanavyosema kwamba Waghana ama wa West Africa watakuspoil na pesa. Of course watakuspoil na pesa. But sasa wakisha kuspoil na hiyo pesa, mwisho wa siku mwili wako utakuwa unaupeleka wapi? Kama Kenya hujaolewa, unataka kwenda ukaolewe, ule mwili ambao ushautumika ndani na wewe West Africa umepigwa pigwa, yani umekachara sasa, unampa nani ile umiliki tena? Na kama umeacha mume Kenya, eh? Kama umeacha mume Kenya, utarajia mume wako aenda akakupate vipi kama wewe hapo kwa unatembea na Western Africa? Sisemi usitembee na West Africa ukuje kwetu kwa sababu wa Kenya, kwa sababu watu wa Kenya wazuri sana, no. But what I mean is imefika kiasi tuna wasichana wetu wanaoamini sana hawa watu ya kwamba they are the best people just because they provide them with money. So unaona huyu msichana amefika time ametishiwa na yule mwenzake mwenye mimba ya kwamba mimi nitafanya juu chini mpaka ufanye nini, nikumalize. So watauana kwa ufupi. So what I expect, maybe in future days nitapata breaking news ya kwamba Saudia wasichana wawili wamefariki ama mmoja afariki, kisa labda mfanya nini, kuchukulia na mwanaume. Mwanaume kutoka wapi? Kutoka Ghana, kwa sababu they tried it. One of the two ladies alijipiga picha akaweka kwa TikTok na akasema mwenyewe rest in peace, mwenyewe alijiua mwenyewe picha kwa picha. So alikuwa na test maji aone ikoje, je, ikiwa hivi itakuwaje, how is the action going to be? Umetoka kwenu, labda umeacha familia yako nyumbani, umeacha watoto wako, bwanako, wazazi wako, mama, baba, wanajua uko huko kazini, kumbe ukuja ufanya vituko vya hali ya juu sana kazini, uendi na ujauzito, sawa, mbarikiwa na ujauzito, shukuru. Ifikia kiwango sasa mwapigania mwanaume, mwanaume ambaye hatawapeleka popote, hawezi wafanya lolote ambalo nyinyi mweza mkasema mmefanyiwa na mwanaume fulani na fulani. Hata kukatokea baya, hata mkauana, jamaa akiamua kupanda ndege akaenda zake Ghana, utasaidika vipi wewe? Hakuna. Ina maana gani? So my advice to this lady, just come together with your sister, talk about it, see how you are going to advise each other, na muone jinsi gani mtashughulika nyinyi pamoja mpaka huyu mwenye ujauzito apate msaada, kwa sababu yuko nchi ya Uarabuni, si nchi yao, na wajua ile sheria iko huko, akipatikana ni mjamzito kama hana vibali vya kuonyesha kwamba anastahili kuwa mjamzito wa hiyo nchi. It's so hard for this lady. So Mambo na mapenzi hapa yabidi mweke kando, mtafute njia ambayo itawafanya nyinyi mje pamoja, muone jinsi gani mtasaidiana. Na wasichana wengine wale ambao wamedate West Africa, sisemi ni vibaya, but have a reason for you dating that guy. Sisemi ati umwache ndo kwa Mkenya. Kaa tu ukijua kwamba wewe ni mwanamke na unajua kitu gani unakifuata hapa. Chukua kile kitu ulichokifuata hapa, enda zako nyumbani. Kama ni kuolewa, utakuolewa na West Africa, ikuwe official marriage. Kama ni official marriage, it's okay, but hizi ndogo ndogo hizi hakupeleki popote, atakutumia hapa, mwisho wa siku hamna lolote. So guys, let's take care about this.